Tusome hiyo Waefeso, soma kama umepata.
You want us to read Ephesians? Okay, we can read it.
2:8 kuteremke chini.
2:8 downwards.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa njia ya imani, si kwa matendo yetu mema, bali kwa neema katika yeye Yesu Kristo Bwana wetu, katika Roho wake Mtakatifu aliyekuja kututia nguvu kutenda mapenzi ya Mungu.
In a way of faith, not through our good works, but by the grace in him Jesus Christ our Lord. In his Holy Spirit that came to strengthen us.
Umefanya jema lolote si kwa nguvu zako, ni Roho amekutia nguvu kufanya mapenzi ya Mungu.
If you do anything good, not through your strength, it is the Spirit that has strengthened you to do the will of God.
Maana tuliumbwa tutende mapenzi yake Bwana Mungu,
Because you are created to do the will of the Lord God.
si kwa ujuzi wako au kwa akili yako au kwa uzamani wako.
Not through your knowledge or your understanding or your old spirit experience.
Ni yeye amekutia nguvu, Roho wa Mungu.
He is the one who has strengthened you. The Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mwingine hajatiwa nguvu, usimdharau,
When you see one not strengthened, don't despise him.
usimhukumu.
Don't judge him either.
Haleluya.
Hallelujah.